Karibu mtazamaji katika kipindi cha leo. Tumekuwa tukishughulikia kitabu kile cha hadithi fupi Tumbo Lisiloshiba, na hivi leo tunashughulikia hadithi ambayo imepewa kichwa Ndoto ya Mashaka. Tunaangalia Ndoto ya Mashaka. Iwapo wewe ni mpya hapa ama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza uchukue sekunde chache ukaweze kubonyeza alama ya kengele hapo chini na alama ya subscribe. Na wakati ambapo tutaweka video kama hii, YouTube itaweza kukufahamisha. Kumbuka ni lengo letu ama dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tumeshughulikia karatasi ya Kiswahili KCSE Kiswahili ili wanafunzi wakaweze kupata alama nzuri. Tumeshughulikia karatasi ya kwanza, tumeshughulikia karatasi ya pili na tumeshughulikia karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka hapa, na tunakuuliza mtazamaji, utuandikie maoni yako hapo chini. Tuandikie maoni yako. Iwapo kuna jambo ambalo ungetaka tufanye ama tutende katika hii channel yetu, tutaweza kufanya hivyo. Tuandikie maoni. Iwapo video yetu ni nzuri, tuandikie. Iwapo sio nzuri, pia tuandikie ili tukaweze kurekebisha. Naam, wacha turudi katika kuchambua hadithi yetu ile ambayo inaitwa Ndoto ya Mashaka. Tuna mhusika hapa ambaye anaitwa Mashaka, yule ndiye msimulizi wa hii hadithi. Na tunaambiwa kwamba Mashaka alikuwa mtoto wa kuokotwa. Alikuwa mtoto wa kuokotwa na alikuwa ameokotwa naye Bi Kidebe. Na utapata kwamba Bi Kidebe alikuwa maskini. Alikuwa maskini, na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tangu utotoni Mashaka aliweza kuishi katika hali ya umaskini. Na tunaambiwa kwamba umaskini wao ulikuwa wa kiwango cha juu. Ni kwa sababu tunaambiwa Mashaka na Kidebe walileana katika umaskini wao. Walipika na kupakua walicho kibahatisha. Hivyo kula kwao na kulala kwao kulikuwa ni kubahatisha. Kwa hivyo maisha yao yalikuwa magumu sana. Pia tunaambiwa mazingira wanayoishi Mashaka na Bi Kidebe ni ya kimaskini sana. Chumba chao ni kimoja na kimekumbatiana na choo cha jirani, hivi kwamba harufu yote itapikwayo na choo hicho huhamia chumbani mwao. Kwa hivyo utaona kwamba walikuwa wanaishi katika hali ya umaskini. Na tunaambiwa kwamba wakati ambapo Mashaka alikuwa mkubwa kidogo, alianza kujituma. Alianza kujituma kwenda kutafuta riziki ili wakaweze kula na yule mamake. Yule mamake ambaye alikuwa amemuokota. Kumbuka Kidebe si mamake asili, alikuwa amemuokota. Na waliendelea kukaa vile na kwa muda mrefu. Lakini siku moja Kidebe aliamua kumuoza yule Mashaka, akamuoza msichana ambaye alikuwa anaitwa Waridi. Wakati ambapo walioana, yule Mashaka na Waridi waliweza kuhamia katika mtaa ambao ulikuwa unaitwa Tandale. Tandale pia ulikuwa ni mtaa wa umaskini, ama watu ambao walikuwa wanaishi pale walikuwa maskini. Na ndio utapata kwamba yule Mashaka na Waridi waliweza kupata watoto. Waliweza kupata watoto na wakaishi pale. Kumbuka Mashaka anajikaza kutafuta riziki. Lakini siku moja wakati ambapo Waridi alitoka kwenda kutafuta riziki, aliporudi nyumbani jioni, aliweza kupata bibi yake hayupo, pia alishatoroka na watoto. Basi yule Mashaka alibaki katika hali ya upweke. Akawa na maswali mengi, anajiuliza bibi yake na watoto wake walitorokea wapi.
Lakini kulingana na ile hadithi tunaambiwa kwamba baada ya karne nzima ya kutoroka, yule Waridi aliweza kurudi, akarudi na watoto, akamrudia Mashaka. Katika upande mwingine tunaambiwa kwamba wakati ule ule wasakatonge ama wale maskini walikuwa wanaishi pale katika ule mtaa waliweza kuwa na maandamano. Walikuwa wanataka kuwe na usawa. Wanatangaza kwamba wanaona heri kufa kuliko kuishi katika jamii ambayo yenye mipaka mikubwa baina ya matajiri na maskini. Kwa hivyo wale wanatandale ama wale ambao ni maskini wa Tandale wameamua kufanya maandamano. Wamesema liwalo na liwe, watatetea haki zao. Ndio utapata kwamba hadithi hii ilikuwa ni ndoto tu, alikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linatendeka moja kwa moja. Hadithi hii ilikuwa ni ndoto. Mhusika ambaye ni Mashaka aliota hivyo, akaota hayo yote ambayo umesikia hapo. Lakini kupitia ile hadithi tunapata kwamba kuna maudhui kama vile utabaka, umaskini, kuna ndoa na mapenzi na kuna maudhui mengineyo. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutazama video hii, na tunakuuliza ubonyeze alama ya subscribe ili ukaweze kutazama video zingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.